Inaota, ikishaota inachipua, ikishachipua inazaa, ikishazaa haizai kama ulivyoipanda, inazaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni mbegu. Unapotoa sadaka umepanda mbegu. Kwa mategemeo yako unapotoa ni kuvuna, na unapovuna unavuna zaidi. Sio kiwango ulichotoa ndicho utakachopokea. Hapana, utakachotoa utakachopata ni zaidi ya utakachopata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu, kila mtu aliyepokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anapaswa kuishi kitakatifu. Mungu wetu ni mtakatifu. Mungu wetu pamoja na utakatifu wake, ili tuweze kuwa watakatifu, tunamwenzi kuishi kama anavyoishi. Mungu wetu ni mtoaji, alimtoa Yesu Kristo sadaka. Sifa ya Mungu ni mtoaji, na kama sifa ya Mungu ni mtoaji, kama watoto walivyo, lazima tuwe nini? Watoaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoa sadaka sio ombi, ni lazima. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na kwa kuwa Mungu asili yake ni mtoaji, ili tuweze kuzipata baraka za Mungu katika maisha yetu, ni lazima tuwe watoaji. Hatuwezi kupata baraka za Mungu katika maisha yetu kama si watoaji. Nitakupa leo sababu za kutoa sadaka. Umewahi kujiuliza kwa nini unatoa sadaka katika maisha?